Bwana, kaka yake Paul Pogba, kiungo wa zamani wa Manchester United, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela, miaka 2 ikiwa imepunguzwa baada ya kukutwa na hatia ya kujaribu kumnyang'anya pesa kaka yake kwa ulaghai. Mathias Pogba ambaye pia alipigwa faini ya euro 20,000 ataepuka kukaa jela na badala yake atatumikia mwaka mmoja uliosalia akiwa amevalia bangili za kielektroniki. Wanaume wengine watano walipatikana na hatia ya unyang'anyi na uhalifu mwingine na kuhukumiwa kati ya miaka 4 na 8 katika mahakama ya Paris siku ya Alhamisi. Paul Pogba mwenye umri wa miaka 31 sasa alisema alidanganywa na marafiki zake wa utotoni ikiwemo na kaka yake ambao walimshikilia bunduki mnamo mwaka 2022 na kumtaka awape euro milioni 13 sana paundi milioni 10.8, na alisema alishawalipa tayari euro 100,000. Wakili wa Mathias Pogba Mbeko Tabla aliambia RMC Sport hukumu hiyo ilikuwa kali sana, na akaongeza, nadhani tutakata rufaa. Mwaka jana Paul Pogba aliambia Al Jazeera kwamba alikuwa amefikiria kustaafu soka kwa sababu ya jaribio la unyang'anyi ama la utekaji.